Surprise. Siku hiyo utalala. Unatamani uende driving school haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo positive na negative. Kuna aina ya msongo wa mawazo. Moja inaitwa acute stress au stress za kawaida. Hizi ni za kawaida ambazo kila mtu anazo. Kila mtu usipoipata hii wewe sio mzima. Kwa mtu yeyote mzima lazima unakuwa na hii ya kawaida. Kwa mfano, saa 11 imefika, usingizi umekatika. Unasikia hamasa ya kuwahi kazini. Hiyo ni ya kawaida. Kuna assignment utakao ikusanye, muda umekaribia. Unapata ile hamasa, ile this normal stress inakuwa inakupush kufanya jambo fulani na kusukuma kufanya jambo fulani. Hiyo ni normal. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo kila mtu anakuwa nayo. Labda sisi wahubiri, inatakiwa Jumapili uhubiri. Utakuwa umeandaliwa, umepanga kutoa neno Jumapili. Imefika Jumamosi, unapata stress fulani kwamba nijiandae. Nijiandae kwa ajili ya Jumapili. Hizo ni za kawaida. Mtu mmoja akasema hivi, ukiona huna hela na huna stress, basi na akili huna. Yaani kuna yule mtu mambo yako hayaendi na umerelax, unaona kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna zile normal ambayo inakuwa inakupush kufanya jambo fulani. Lakini kuna nyingine ya pili, hii normal, kwa mfano umechelewa kazini, inakupush ufanye haraka kuwahi. Sawa eh? Kama ni mwanafunzi unapambana na masuala ya deadline, unapambana na masuala ya coursework, si ndio? Una research, imebaki wiki, wewe uko chapter 1, unapata msukumo fulani ufanye haraka. Lakini ya pili ni zile siku hizi kitakuwaje? Hii inaitwa chronic stress. Chronic stress. Hii inatokana na migogoro endelevu isiyosovika. Kwa mfano, unaweza ukawa ndo kwenye ndoa, baba fulani wanasumbua, lakini unalala kitanda kimoja, lazima kila siku kukutane. Hiyo ni chronic. Inaweza kuwa ni bosi wako mkorofi ofisini, lakini huna namna, lazima kila siku mkutane. Hiyo ndio chronic. Bwana Yesu asifiwe. Ufukara, umaskini uliopitiliza, unafanya juhudi nyingi lakini matokeo kidogo. Hiyo inakuwa ni chronic. Tunaenda pamoja eh? Tikisa jirani yako kama unaelewa wewe. Mshike mkono unaelewa wewe. Dalili za msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Moja, kuwa na hasira za haraka. Kuwa na hasira za haraka. Unakutana na mwalimu ana mastress yake huko nyumbani, unamchokoza hiyo siku, unapigwa quiz. Nyingine, kupoteza kumbukumbu, na inakuwa ni tabia inayojirudia rudia. Unapoteza kumbukumbu kwa haraka sana. Ushaona unatembea njiani alafu unasahau ulikuwa unaenda wapi. Unaingia chooni, unajisaidia, unasahau kuflash. Ushakuona unaingia chumbani kuchukua kitu, ukifika chumbani hapo unaanza, hivi nimekuja kufanya nini? Haleluya. Alafu inakuwa ni hali ya kujirudia rudia. Hizo ni dalili. Ukishajiona hivyo jua wewe una msongo. Amen. Kuna kipindi fulani nilikuwa napitia msongo. Alafu nikawa najiona nipo kawaida. Sijioni kama nina msongo. Lakini zile tabia zangu nikajigundua mimi sipo sawa. Siku moja niliingia kula chakula pale La Voix, pale chuo. Nilikula wali maharage, kaagiza na Fanta Passion. Nimekunywa soda, ninapotoka nikabeba ile chupa nikaiweka kwa pani nikatoka nayo. Nikafika getini ndio naona kumbe nina chupa. Nikarudi. Mungu wangu nisaidie. Zikapita siku mbili, kweli kichwa imejaa. Hicho kipindi kwa kuna semina pale Furahisha ya Mwakasege. Nikaenda pale tukisifu tukiomba na kichwa niko fresh. Narudi ile jioni, nilikuwa nimetembea na rafiki yangu kutoka Arusha. Sasa leo wewe ninunue samaki, nikapike samaki. Nimenunua pale samaki, nimenunua nusu za gazaga zote. Fika nyumbani saa 4 usiku ndo nafanya mambo. Naomba zile nyanya, nyanya zimeshaiva sasa niweke samaki, samaki Sioni. Nikagundua kwamba nililipia hela, samaki sikuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Hata nibaki nimeshika mwiko nikasema, Mungu wangu mimi sio mzima. Mungu nisaidie. Unapoona dalili kama hizo unajijua kabisa mimi na nini? Nina msongo. Unajua wazo utaratibu wa kujitibu. Kuna lecturer mmoja pale anaweza kapaki gari, anaingia ofisini, akitoka na sababu gari alipaki wapi? Haleluya. Unakuwa ile hali ya kusahau kuliko kupitiliza. Tatu, kukosa usingizi. Hasa hii inategemea na mtu hizo stress zinamdrive vipi. Kuna mwingine anakosa usingizi, kuna mwingine analala sana akiwa na stress. Inategemea hizo stress zinakudrive vipi. Kwa mfano mimi nalala sana, lakini kuna mwingine anakosa usingizi. Lakini nyingine ya nne, kukosa hamu ya chakula. Mwingine anakosa appetite kabisa kula chakula, lakini mwingine anakula sana. Inategemeana huo msongo unakuongoza vipi. Mimi mara nyingi huwa nakula sana alafu nalala sana. Kuna siku usiku nikapiga supu ya kongoro, nikapiga chapati mbili, nikapiga na Pepsi. Nikafika nyumbani saa 6 nikasikia njaa, nikapiga tano, nikala, nikalala. Saa 11 nikasikia njaa, nikaona nitakuwa nimezidi, nikakausha. Kwa hiyo kuna mwingine akiwa na stress anakula sana, lakini mwingine anakosa appetite. Sasa hawa kuna ile kundi ambalo wanakosa usingizi alafu anakosa appetite ya kula chakula, hao ni hatari zaidi. Bora wewe anayekula sana alafu analala sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine unakuwa ni mtu mwenye mambo mengi. Kisha kuna watu wana mambo mengi, unakuwa overwhelmed. Mambo mengi yani. Busy for nothing. Busy for nothing. Unapenda kujilaumu. Unapenda kujilaumu. Unatumia nguvu kubwa lakini matokeo kidogo. Ukiona unatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo, wewe upo njiani kupata stress. Upo njiani kupata msongo wa mawazo. Amen. Dalili nyingine, kama ulikuwa una dalili nyingine, kuongezeka kwa madeni. Unapokuwa una madeni mengi, unadaiwa, watu wanadaiwa vibaya. Ikija ile boom, kama ni mwanafunzi, ikija boom ile linatawanyika, unabaki majuto unakopa tena. Unapoona una madeni mengi, wewe upo njiani kupata stress. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikitika rafiki yetu mmoja amejinyonga juzi juzi. Madeni, mapenzi. Epuka madeni. Ishi maisha yako, usige maisha ya mtu mwingine. Maisha yako ni ugali dagaa, kula ugali dagaa. Kuna wale watu wanataka uvae viatu vya gharama, uvae nguo za gharama, unaingia kukopa ili tu uonekane umevaa vizuri, ili tu uende Avash, ili tu uende Malaika Beach, lakini maisha yako hayakuruhusu hivyo. Unafanya birthday, unakodi pale ukumbi, unakodi vyombo. Nyumbani kwako baba yako na mama yako hawajui hata maana ya birthday. Wewe unapiga pati kubwa, unaingia mikopo, madeni yanakuzidi, uko njiani kupata stress. Ishi maisha yako, usiige maisha ya mwingine. Kuna mwingine kila weekend ni sikukuu, uchumi wake unamruhusu, lakini wewe uchumi wako haukuruhusu kufanya sikukuu kila weekend. Usiige maisha ya mwingine, kuepuka stress zisizo na sababu ya msingi. Haleluya. Usichangie kila mchango. Kuna wale watu unapata kadi za harusi, kila kadi ya harusi unataka uchangie. Una kadi za harusi hapo 10, kila kadi ya harusi hapo 50,000. Chagua, weka kipaumbele kwamba kadi nachangia, kadi sichangii. Kwa mfano mimi hapa principle yangu birthday sichangii. Maana mwenyewe sifanyi birthday. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wako mdogo, huwezi kutoa kila mchango. Usiende kila mahali. Kuna wale watu kila mwaliko ndio. Hakuna anayeweza kufanya kila kitu. Anayeweza kufanya kila kitu ni Mungu tu. Wewe huwezi kufanya kila kitu. Unapojilazimisha kuwepo kila mahali unapata msongo wa mawazo. Unajua kabisa una coursework, unajua ni sasa hujamaliza, unajua kesho na kipindi, lakini umealikwa birthday tatu zote unataka uende. Unapata Msongo. Kila mchango akina mama, kila sara nataka ushone. Utaingia kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dalili nyingine, kama ulikuwa unahojiwa au unaongea mbele za watu, utaona mate yanakauka. Hasa sana viongozi. Uko na present mbele ya wenzako, ghafla msongo umekupanda, umekuchallenge. Kuna watu wanakuchallenge na maneno magumu. Unashangaa ghafla mate, mdomo mkavu, mdomo unakauka ghafla. Ushaona hiyo kitu eh? Umekaa huko kikaongoni pale au una present pale. Pointi zimepotea, Kiingereza kipandi, unashangaa mdomo unakuwa mkavu. Alafu unashikwa na kigugumizi. Unashindwa kujieleza. Unachanganya maneno. Kwa mfano, usimwage mchele kwenye kuku wengi. Wewe unasema usimwage kuku kwenye mchele wengi. Alafu na una flow, unaona uko sahihi kabisa. Unachanganya maneno. Point una lose. Kama ni mara yako kwanza kuhubiri hapa, unakaziwa jicho hivi. Pointi zinapotea hapo, unapata stress. Mdomo unakuwa mkavu. Unakosea neno hapo, watu wanacheka hivyo, wanacheka nini? Yaani hujaelewa ulichokosea. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, misuli kulegea. Hapo unaweza kuona jicho linacheza. Sasa watu jicho likicheza unasikia kuna mtu ananisema au nitakuwa nimefiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo umenielewa? Maana hapa nimeflow, nimeongea haraka haraka. Umenielewa mpaka hapo? Msongo wa mawazo jamani ni mbaya. Sijakoti kifungu cha Biblia hapa, lakini naamini nilivyokiongea hivi kabisa umeona kwenye maisha tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikazie tena. Epuka msongo wa mawazo usio na lazima. Ishi maisha yako, usiige maisha ya mwingine. Relax. Haleluya. Andika hivi, njia za kukabiliana na msongo wa mawazo. Moja, penda kujipongeza wewe mwenyewe kwa yale ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa tumeshauri mtu, una maisha ya kawaida ndio, kwa siku unapata 1000 ndio, jipongeze, ridhika yale maisha.
Amina.
Unajipongeza mwenyewe. Hapo tushauri mtu unaweza ukatoka out. Na kutoka out sio lazima utoke out ukatumia 50,000 kwa siku. Hata Yesu alikuwa anatoka out. Wasomaji wa Biblia tunafahamu Yesu alikuwa anapenda kwenda bustani moja inaitwa Getsemani. Anakula kule utulivu, kuna upepo mwanana, kule unasikia tu ndege chui chui chui, alafu anaenda peke yake. Lakini pia alikuwa anapenda kwenda mlimani. Haleluya. Anatulia kule, una refresh. Yaani kwenye maisha yako unapendelea nini? Sometimes unatoka out na wana. Kuna wale watu ambao yani yeye unapambana kila siku na maisha, unapambana. Hakuna siku ambayo unasema leo ni relax nijipongeze. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja moja kama ni mama, pika pilau nyumbani na watoto. Unajua kuna wale watoto ambao ukisikia harusi wanafuata pilau. Kumbe pilau ni adimu nyumbani. Lakini unaweza ukajijengea tabia ya kufanya sikukuu nyumbani. Hivi kwa mfano kanunua tu siku moja soda kwa watoto nyumbani, umepika pilau, si ndio? Kwani viungo vya pilau shilingi ngapi? Si kawaida, si wali wa kawaida jamani. Unapika tu, alafu na soda siku za 500 500 siku hiyo. Unakaa na watoto wako mna celebrate. Mnakula pilau, mnakunywa soda, mnafurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnamkumbuka Ayubu kwenye Biblia? Kwani una kiroho kumzidi Ayubu wewe? Umeokoka kumzidi Ayubu? Ayubu alikuwa anafanya party na watoto wake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajipongeza kutokana na kipato chako. Haleluya. Unajua kujenga kupo tu. Kuna watu wanajenga, yani mtu uko mbaili. Serious unajenga tu na watu unajenga. Kujenga kupo tu. Utajenga, unakufa, nyumba unaiacha hapo, ndugu zako wanaigombania. Wewe hujawahi kula bata. Na kwa taarifa yako, usipokula kuku duniani, mbinguni hakuna kuku. Jitahidi kabla hujafa ule kuku katika jina la Yesu. Jitahidi kabla hujafa upande ndege, mbinguni hakuna ndege. Jitahidi Pointi yangu ni kwamba mara moja moja jipongeze. Haleluya. Kuna siku unajitoa tu mfano, unakula 10,000. Unaalika rafiki zako unakula 10,000. Mbaya ile pale, yani kuna yale maisha mtu amepata gumu. Hiyo wiki hiyo ni wiki ya maisha. Ni viwanja tu. Umepata gumu 520,000, sisi ndio iko hivyo. Ila 500 umetunza hivi. Lile 20,000 lile, kula kiti moto. Furahia maisha, sio enjoy. Nenda Apash, nenda Malaika Beach. Lakini sio wewe kila wiki tunakuta Malaika Beach. Na maisha yako nyumbani tunayajua kijijini kwenu kule Tukuyu Mwakaleli tunajua. Alafu upo chuo kila siku unaenda beach, hapana. Mara moja moja jipongeze. Haleluya. Haleluya. Mbili, tambua na elewa chanzo cha huo msongo. Ukipata msongo, tulia, fanya evaluation, chanzo ni nini? Kuna watu wale ambao unapata msongo ambao una sababu. Unaona watu wanaongea, unasema kina mama nani wananisema mimi. Wewe unaanza kuteseka. Kumbe wale watu wanadiscuss mambo yao. Wanaongea, wanacheka, wanagonga, hey, hey, hey. Wanasema watakuwa wananisema tu. Unapata msongo. Usipate msongo ambao hauna sababu. Fanya evaluation kwanza, chanzo ni nini? Kwa mfano, wananisema, jiulize, wanachonisema ni cha kweli? Kama ni cha kweli, badilisha tabia. Alafu kwa nini wewe hostel nzima ukuseme wewe? Yaani hostel nzima ukuseme wewe. Wewe una matatizo. Haiwezekani kwaya nzima, yaani kwaya nzima ukudiscuss wewe. Kwa nini ukuseme wewe tu? Fanya self evaluation. Inawezekana una matatizo. Yaani haiwezekani wewe mtaa mzima ukuseme wewe, baba fulani, baba mtaa mzima. Wewe utakuwa una shida. Kuna mwingine anaweza kusema mtumishi niombee, na leo kukataliwa. Kimwangalia unasema wala sio pepo. Unagundua huyu shida na mdomo mchafu, hajui kuongea na watu vizuri. Watu wanakuwa wanapata msongo. Yaani ana mdomo mchafu lakini hajui tatizo lake. Ile kitu ya kuwa na mdomo mchafu inafanya watu wamseme, wamchukie, anapata msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu wewe? Nataka niongeze zile pointi za kawaida. Tupo ya ngapi? Ya tatu. Tafuta mtu au watu wachache unaowaamini, ongea nao, washirikishe yale unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna wale watu ambao anakutana na mambo mengi alafu hana mtu wa kushare naye. Angalia kitabu cha Zaburi sura 32. Wale ambao mlikuwa mna hamu nisome Biblia. Haya, Zaburi 32. Zaburi 32 ule mstari wa pili.